Wajerumani wanakuja hapa. Yeye ni nabii. Hapo ni Zimbabwe au ni Malawi sijui. Kuna mwingine ameibuka anaongea na Mungu kwa njia ya simu. Kwa hiyo ukija bwana na shida nataka kuongea na Mungu, anamwambia kaa hapo ulipo. Mungu. Esi anamwambia Mungu shikamoo, atamwambiaje? Stop kidogo nisikilize. Kama nitakukwaza utanisamehe. Huu mfumo wa mafundisho potofu umekuwa kwa kasi mpaka hata hapa ninapoongea na ninyi kuna baadhi ya watu wamedanganywa bila kujua kwa sababu ya huo mfumo. Na kuna watu wanaamini hawajadanganywa na huo mfumo lakini wamedanganywa. Nakupa mfano. Kuna watu mpaka hivi tunavyoongea wanaamini kadi za benki ni 666. Huku Yudoma hawapo. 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 Yes. Kuna watu wanaamini kutumia simu unapokea chapa ya mnyama. Niwaambie, hiyo ni game ya mfumo wa hili kanisa kudanganya ukweli, yaani kudanganya ili ukweli unapokuja watu wasiujue. Sijui umenipata vizuri. Kwa mfano, hivi kama namba inapokewa kwa ATM, ina maana wote wasio na ATM wako salama. Ndio maana yake hiyo sasa. Mungu atusaidie sana. Naenda sehemu ya mwisho. Fungu la 9. Na malaika watatu aliwafuata hao wawili asema kwa sauti kubwa, yeyote anayemwabudu yule mnyama na sanamu yake na kukubali kutiwa alama yake juu ya paji la uso wake au juu ya mkono wake, yeye mwenyewe atakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu ambayo imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake bila kuchanganywa na maji. Taishia hapo maana na dakika 5 nifunge. Mgogoro wa Mungu, Mungu haji kuwapiga watu, sio mpango wake. Mungu anakuja kupiga nguvu ya shetani inayotumiwa ambayo imekubali na imeingia ndani ya huyu mnyama au tawala na kusonga mbele. Na wote ambao watafuata hii wanapokea adhabu yake. Sasa huyu mnyama ambaye anaongelewa ni nini? Ukweli uko hivi ndugu zangu. Ukikaa chini na kusubiria matangazo, mtu mmoja anasema Papa ameenda Marekani. Kwa hiyo sasa tujiandae. Tujiandae na nakuta message zinatumwa nyingi tu. Kaeni tayari. Muda si mrefu mambo yatabadilika. Naomba watu wawili wa kujitolea waje hapa mbele. Nitoe huu mfano. Sitakuuliza maswali, usiogope. Njoo wapendwa. Simameni tu. Naruhusu niulize maswali au nishikilie msimamo wangu? Wewe nitakavyopanga. Na mchumba. Aya. Tuchukulia hao wawili hao na wachumba zao. Kama ni mfano tu. Maana asije akaja ukaanza kumwambia hata pastor alisema. Hao wachumba wanakuja kuwatembelea ofisini kwao, katika ofisi zao. Huyu bwana jina hata simjui, ila kila wakati ana walinzi wake wako huko nje, huwa wanamwambia, mkisikia mkimwona yule mchumba wangu anakuja mniambie. Na akiambiwa anabadilisha mazingira ya pale ofisini haraka sana, na kuna watu fulani anawafukuza pale ofisini. Fulani. Yuko sawa? Anawafukuza. Yule mchumba akija pale anaona pako vizuri na hao watu fulani hawapo, anafurahia, na huyu anamwambia kabisa.
Yani huyu yeye 24/7 yuko tayari kumpokea mchumba aje, yani atakuta atakachokikuta, hana wasiwasi. Niwaulize, kati ya hawa wawili ni yupi ni mkweli kwa mchumba? Furahi huyu. Sasa mnisikilize. Ukisikia mtu yeyote anayesubiri tangazo la kiunabii ndipo anasema jiandaeni, huyo automatic ni wa motoni. Ndio. Kwa sababu tumeambiwa tujiandae wakati. Haleluya. Yaani itangazwe isitangazwe tuko. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo ukiona mtu anakutumia ka message ya sijui wameweka sahihi, alafu na wameelewa siku hizi wanaingia kwenye Adobe Photoshop, tengeneza Trump ameshika kitu pale kinatengenezwa kabisa kabisa na sahihi inatuma. Kuna mmoja alinitumia, akanitumia picha kwenye WhatsApp, sikuiona, nilikuwa niko busy, akapiga nikakuta missed call 6. Nikamtwangia hivi, umeangalia WhatsApp yako kabisa? Nimekutumia kabisa nini? Mtu wa Mungu angalia, tuwe tayari. Sasa nilipoingia nikaitazama ile picha, nikamwambia umepata wapi? Nimetumiwa. Na nani? Kuna rafiki yangu naye alimetumiwa. Naye alitumiwa na nani? Sasa hapo ngoja nimuulize. Ndugu zangu, nihitimishe hivi. Ni ukweli unaposikia akisema hutauza wala kununua mpaka uwe na chapa, naomba akili yako ifunguke. Usianze kuwaza habari ya kuuza na kununua bidhaa. Ukifikiria hiyo, utakuwa unatafsiri unabii katika akili limited. Maana leo hatuendi sokoni, leo tunaingia online. Uchuku chuku chuku, umemaliza.